Mkuu wa Hazina. Waheshimiwa mawaziri, ukichukua thamani ya madini ambayo nakabidhi leo, tukiacha yale ambayo nimeshakabidhi, yani ambayo thamani yake ni bilioni 3, na ukachukua mali ambazo zipo kwenye akaunti ya asset recovery, unapata jumla ya shilingi bilioni 19 milioni 931 722,370 na senti 9. Hizi ndizo mali ambazo tunatakiwa kukabidhi, lakini hazijumuishi thamani ya nyumba, viwanja, magari, boti na vitu vingine vile ambavyo nimevitaja. Sasa ni kwa nini haijajumuisha? Ni kwa sababu ya changamoto ambazo pengine naweza kuzielezea huko baadaye, ni pamoja na kutokuwa na wathamini, watu wa kwenda kufanya valuation, na kwamba nikitaka kuwachukua watu kufanya valuation inabidi nilipe, wakati mimi sifanyi biashara ya kuweza kuwalipisha, ya kuweza kuwalipa. Ni changamoto ambazo pengine zinaweza zikaangaliwa huko mbeleni kisheria. Ukichukua thamani ya madini yale yaliyotaifishwa, yale ambayo nimeshakabidhi, madini ambayo natakiwa kukabidhi na fedha zilizopo kwenye akaunti ya asset recovery, jumla unapata kama bilioni 58.6. Lakini waheshimiwa mawaziri, kipindi cha hivi karibuni, mwaka jana mwezi wa 10, tulikuwa na zoezi ambalo washtakiwa waliingia makubaliano na mkurugenzi wa mashtaka au ofisi ya taifa ya mashtaka kwa lengo la kukiri makosa yao kwa kupitia utaratibu wa plea bargaining. Niseme tu kwa ufupi kwamba kutokana na zoezi hilo kuna fedha bilioni 12 milioni 369 970,299.17 mpaka tunavyoongea zimelipwa kwenye akaunti maalum iliyoko Benki Kuu, lakini hizi hazijumuishi fedha ambazo watu wao ambao wametoa tena tukaingia kwenye plea bargaining wanatakiwa kurudisha. Na nitumie nafasi hii kuwaomba au kuwasihi na kuwatahadharisha kwamba amri ya mahakama lazima itekelezwe. Tuliingia makubaliano kwamba watalipa hizo fedha na tukawapatia muda wa kulipa vipindi ambavyo wanatakiwa walipe, baadhi hawajalipa. Sasa kama walipi, warudi tu kwenye ile plea agreement waliosaini na ambayo ni amri ya mahakama. Kuna kifungu ambacho kinaruhusu kuchukua hatua nyingine ya ziada, aidha kuenforce hiyo amri ya mahakama au kurudisha baadhi ya mashtaka ambayo iliyafuta ili waingie kwenye plea agreement. Nisingependa kurudi kwenye utingo wa mahakama, niwaombe tu walipe hizo hela mapema iwezekanavyo. Na hii ni jumla ya washtakiwa 341 ambao wamehusika kwenye kesi 104. Waheshimiwa mawaziri, ukijumuisha hizi za plea bargaining, zile za madini ambazo zinategemea kuwakabidhi leo bilioni 3 point, chukua zile za asset recovery zilizoko kwenye account, ukichukua na hizi unapata almost bilioni 32 ambazo zinatakiwa kukabidhiwa, ambazo hazijawahi kukabidhiwa mpaka sasa hivi. Na ukichukua thamani ya fedha zote na madini kwa kipindi ambacho nimefanya tangia kipindi nilichokabidhi kipindi kile, unapata jumla ya takriban bilioni 70 au 71. Hii ni sehemu mojawapo ya historia katika nchi yetu, mambo haya yalikuwa hayafanyiki, lakini mimi nawashukuru wadau wote kuanzia mahakama, vyombo pelelezi, wananchi wote ambao walijitokeza kuja kutoa ushahidi, waandishi wa habari ndani, wadau wa ndani na nje ya nchi ambao wameweza kufanikisha jambo hili lifanikiwe. Waheshimiwa mawaziri, mojawapo ya hizi fedha kuna zile ambazo zinahusika na kesi za rushwa na uhujumu uchumi, hasa baada ya kuanzishwa Mahakama Kuu kitengo cha rushwa na uhujumu uchumi. Huko na kwenyewe tumeendelea kufungua kesi. Sasa kwenye eneo hili watu wamekuwa wanasema mahakama haina meno, haijafanya chochote, wanaongea bila kuwa na takwimu au kuuliza takwimu kwa usahihi na sehemu panapotakiwa. Katika eneo hili kwenye kesi za rushwa na uhujumu uchumi na ukwepaji kodi, waheshimiwa mawaziri, tunazo apartment mbili zipo Msasani, Dar es Salaam, zimetaifishwa.
Ziko apartment mbili zimetaifishwa kwa amri ya Mahakama Kuu. Zipo nyumba sita, zipo mbili ziko Dar es Salaam, Bagamoyo, moja iko Mikocheni. Sasa hiyo Mikocheni na yenyewe niongelee kabla sijaongelea zaidi. Watanzania niwaombe tu, utapoteza vingi kwa kujiingiza kwenye uhalifu usiokuwa na maana. Hii ya Mikocheni, waheshimiwa mawaziri, watu walikuwa wanafanya biashara zao wakakwepa kodi, lakini katika kukwepa kodi kule ni kampuni moja, naomba nisitaje kwa sasa hivi, pamoja kwamba kesi yao imeshaisha, lakini wanatakiwa walipe, wanadaiwa bilioni 8 hawajamaliza kulipa mpaka sasa hivi. Kampuni hiyo baada ya kukwepa kodi wakachukua dola 800,000 wakatuma Uingereza, wakanunua nyumba iliyoko Mikocheni, zile fedha wakazituma Uingereza. Baada ya kutuma fedha hizo Uingereza, na wakili wa kujitegemea amehusika. Wakili huyo kwa lengo la kukwepa kodi ambayo ingelipa serikali kutokana na ununuaji wa hiyo nyumba, akaandika mkataba anaonyesha nyumba hiyo imenunuliwa kwa shilingi za Tanzania milioni 400. Sasa unaweza kuangalia dola 800,000 ambazo zinaenda kama bilioni 2 au bilioni 1 point, wanashusha wanaandika milioni 400, lakini madhara yake wameshusha, wamefoji nyaraka waliopeleka serikalini, matokeo yake wamekosa na hiyo nyumba. Kwa hiyo nyumba hiyo ambayo imetumika kukwepa kodi imetaifishwa, ni mali ya serikali, iko Mikocheni. Niwaombe mawakili wa kujitegemea, Watanzania wote ambao wanafanya biashara, tusifanye biashara kiujanja ujanja kwa kukwepa. Kama kuna kodi, kalipe kodi ya serikali, halafu mengine yaendelee. Sasa hapa amekosa mwana na maji ya moto. Kuna nyumba zipo Mwanza, zipo nyumba mbili maeneo Nyegezi, na zenyewe hizi zimetaifishwa. Kuna hii mahakama ya uhujumu uchumi kwenye kesi moja ambayo baadhi ya watu wamekataa kukiri, lakini wako mmoja alikiri, yuko anaendelea na kesi yake Kisutu. Ndio ile ile kwamba mimi kwa lengo la kukwepa mkondo wa sheria nasema sasa nyumba hii waandika kwamba ni yako wakati sio yako, na mtu anajitokeza anasema hii nyumba ni yangu, akasema twende mahakamani, alafu kathibitisha. Katika kwenda akafika hatua akanyanyua mikono kwamba naomba sasa niambie ukweli, nyumba hizi sio zangu. Huyu anasema ni zangu, lakini yeye sio zangu, na yeye anazikataa. Akasema basi kama unazikataa twende mahakamani. Akakiri makosa yake, nyumba kaziachia, yule aliyekuwa anajidai kwamba ni zake na yeye amepoteza. Lakini nafahamu kuna nyumba nyingine tena zipo Mwanza. Waheshimiwa mawaziri, kuna changamoto katika haya yote ninayosema. Moja, yanahitaji watu wenye weledi. Ninafahamu mwaka 2012, 2009, 2012 aliyekuwa DPP Dr. Eliezer Mbuki Feleshi ambaye ni jaji kiongozi sasa hivi, wakati anaanzisha dawati la asset recovery na kuniteua mimi kuwa mwanzilishi wa hilo dawati. Nakumbuka 2012 alikuja watu kutoka nje ya nchi, wazungu. Sasa Dr. Feleshi akaniita akasema, mganga, hebu njoo, hawa watu wamekuja tuongee na mambo ya asset recovery tuone. Aliponitambulisha tu akasema huyu ndo mtu anadili na asset recovery. Najua alichokisema, akamwambia Dr. Feleshi, have you given him some protective measures so that he cannot be killed? Umeshampatia nyenzo za kumlinda kiasi kwamba hawezi kufa, maana hili ni bomu. Kuanzia hapo nikaanza kuona sasa maji ukiyavulia nguo hauna budi kuyaoga. Ni nchi yetu, lazima tufanye. Sasa kuna watu pengine kutokana na hizi kazi tunazofanya, wengine wanarudi nyuma kwa sababu ya hizo threat ambazo wanaweza kuwa wanatishiwa kwamba utauawa, utafanya nini. Yote ni nchi yetu, lazima tufanye. Lakini tulifanya tukafikia hapa tulipofikia. Sheria iliyotungwa mwaka 1991 ikaanza kutumika 1994 ya Proceeds of Crime haikuwahi kutekelezwa hata siku moja.
mpaka tulipokuja kuijaribisha mwaka 2014 kwenye kesi ya kwanza ya Mgesi Anthony kule Mwanza. Lakini tulishindwa, tukasema tumeshapata sehemu ya kuanzia, tunajifunza kutokana na makosa, tukaanzia hapo mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo kwenye eneo hili tunahitaji wataalamu. Na huwezi kuwa na wataalamu kama watu wanakuja dakika moja wanaondoka ofisini. Lazima uwe na watu ambao wana uzoefu, wameshakaa muda mrefu, wanajua vitu gani vya kufanya. Ninasema haya tuangalie uwezekano wa kuwa na mawakili ambao wataendelea kukaa ofisini muda mrefu kuliko kufanya ofisi kuwa kama training ground. Waheshimiwa mawaziri, nimesema kuna magari, lakini changamoto iliyopo ni jinsi gani ya kutunza hayo magari. Na kuna kipindi tulitaifisha ng'ombe, ninajua kuna orodha yake na ambayo kuna changamoto yake, na yenyewe nitaeleza. Magari yanakamatwa, yanakaa kwenye vituo vya polisi au vituo mbalimbali. Magari yale yanapokaa pale, mengine yanachomolewa vifaa, mengine unakuta kama ni kituo cha polisi watu wanalala humo, inakuwa sehemu ya kama gesti. Kuna moja naifahamu yako kituo fulani mkoa wa Nzega. Sasa ili kuondokana changamoto hiyo, nikajaribu kufanya kazi moja tu, nikasema kama test. Hivi haya magari yaliyotaifishwa hivi karibuni nikayachukua nikayaweka sehemu na yenyewe yataharibika? Nichukua magari kama 7 nikayapaki kwenye jengo fulani. Lakini nafahamu makelele ambayo yamepigwa kwamba DPP amechukua magari amepeleka nyumbani kwake au amepeleka sehemu fulani. Lakini hili limeconfirm au limethibitisha jambo moja, kwamba magari yote iliyoyaweka sehemu fulani yako salama na hayajaharibiwa. Hata leo Mheshimiwa Katibu Mkuu nitakapokabidhi unaweza kufanya uamuzi hata kaendesha. Yapo. Sasa ni vizuri tukaangalia uwezekano wa kuwa na utaratibu wa kutunza au kudispose au kuuza mali zile ambazo zinaweza kuharibika mapema, ikiwemo mifugo na vitu vingine. Lakini inawezekana kukawa na changamoto nyingine za kisheria. Tulishaleta proposal na niombe Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, kuna mambo mengine ni ya kisera, mpo mawaziri watatu kwenye hili, hebu mtusaidie tuyaone. Tutaendelea kuleta proposal zetu au mapendekezo yetu tuone mambo yapi ambayo yameweza kufanyika ili kuondokana na utaratibu. Lakini nafahamu nimetolea mfano wa yule mtumishi wa tume ya madini aliyekabidhiwa madini halafu akaanza kuuza. Nafikiri tunahitaji kuwa na utaratibu bora zaidi wa kushughulikia mali asili zetu zinapokuwa zinakamatwa, na awepo mtu ambaye anaweza akashughulika nazo. Leo hii, waheshimiwa mawaziri, wakati ninapotoa taarifa yangu hii, nimeshindwa kutoa tathmini ya thamani ya magari, thamani ya viwanja na thamani ya hizo nyumba, kwa sababu sina mtu ambaye anaweza kutathmini hizo mali ofisini kwangu. Bahati mbaya kwamba wakati mwingine ukisema unaweza kusema sasa huyu mtathmini mfano mshamali anaenda kufanya nini pale, lakini kuna vitu vingine kama hivyo angeweza kufanya. Wakili wa serikali hawezi kutoka mahakamani amepata ushindi, amepata amri ya kutaifisha mali, deni atoke pale aende kufuatilia kule aone hiyo nyumba ikoje na inaendeleaje. Kwa mfano sasa hivi hizi apartment mbili nilizosema ziko Masaki au nyumba iliyoko Mikocheni, ni nani anaiangalia, iko katika hatua ipi, na nani anaweza akawa anaendelea nayo? Je, ikitokea sasa hivi mtu akaingiza moto, nani atakuwa liable? Ni vitu ambavyo pengine tuanze kufikiria kwa mapana zaidi. Maana sasa kuna mambo mengine ambayo ni magumu, lakini haya anaweza kaja CAG anakuja anakuletea hoja, DPP hizi mali ziko wapi? Sasa mimi naendesha kesi, si jukumu langu kufuatilia mali. Hata kuletea hoja yako kwenye audit kweli, nitakuuliza twende kwenye katiba, mandate yangu ni ipi? Ni kufuatilia mali za serikali au ni kuendesha, ni kupata amri alafu nizipeleke sehemu panapotakiwa? Sasa haya pengine tunahitaji kukaa kwa kina zaidi, tuone ni mambo gani ambayo tunaweza kuyafanya. Waheshimiwa mawaziri, yapo mengine mengi ambayo pengine tutakapokuwa tumekaa wachache tunaweza kuendelea kusemezana kutafuta the way forward, jinsi ya kuyaboresha haya.
Niombe tu kutamka kwamba niko tayari sasa hivi kumkabidhi Katibu Mkuu Hazina PST mali zote ambazo nimezitaja ambazo hatujawahi kuzikabidhi, ikiwa ni pamoja na kilo 35.4 zile ambazo zilitolewa Kenya zikaletwa, Mheshimiwa Rais akaziangalia, zikakabidhiwa pale Ikulu, kwa sababu kipindi hicho zilikuwa ni ushahidi. Sasa hivi natamka kesi yao iliyokuwa inahusu washtakiwa ilimalizika tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka jana huko Mwanza, na mahakama ya hakimu mkazi ikatoa amri dhahabu hizo zitaifishwe kuwa mali ya serikali, kwa sababu washtakiwa waliokuwa wametorosha dhahabu hizo kwenda Kenya walikiri makosa yao mbele ya mahakama na wakatuambia jinsi gani walivyokuwa wanafanya mtandao wa kutorosha hizo mali. Bado tunarudi pale pale, the puppet master. Nani anayehujumu nchi yetu? Ni sisi wenyewe wa Tanzania, pengine kwa kushirikiana na watu wengine ambao sio wa Tanzania. Na inawezekana wale ambao walikuwa wanasema the puppet master wanaokuja kuhudumu, wao wenyewe ndio wanaofanya hayo. Sasa ni vizuri tukatumia busara zaidi tukalinda mali asili yetu. Waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa mawaziri pamoja na makatibu wakuu, naomba kuwasilisha na sasa hivi nimwalike Katibu Mkuu Hazina nije niwaonyeshe mali ambazo nategemea kumkabidhi leo hii, mmoja baada ya mwingine, alafu tuendelee. Haya, namba 1, gramu ngapi hizo? Sogezeni hapa tu. Gramu 279, 2794.5 pamoja na vito ambavyo ni gramu 958.
Na mtazamaji wa TBC1, kinachofanyika ni zoezi la kukabidhiwa mali mbalimbali zilizotaifishwa na serikali, na kama alivyoeleza DPP Biswalo Mganga, ziko mali tofauti tofauti na zinahakikiwa na zinakabidhiwa kwa katibu mkuu hazina hivi sasa, ili kuhakikisha kwamba sasa zinarudi kwa serikali baada ya zoezi la mashtaka kuendelea. Na zoezi la kukabidhiana linaendelea na hivi sasa shughuli hii inafanyika na imekabidhiwa tayari kwa katibu mkuu hazina Dr. James. Tayari anakabidhiwa hivi sasa ni kiasi gani na tayari zilizopimwa ikiwa ni madini na fedha mbalimbali ambazo ziko hapa, na hayo unayoona ndio tayari madini mbalimbali na yamekabidhiwa na yanakabidhiwa kwa serikali hivi sasa ili kuhakikisha kwamba sasa yanakuwa yako salama baada ya kutaifishwa. DPP na katibu mkuu wanakabidhiana hapo, na kama unavyoona na wafuatilia matangazo haya moja kwa moja, zoezi linaendelea hapa.
Waheshimiwa mawaziri, hizi hapa ni ile dhahabu na vito, dhahabu ile iliyokuwa imeibiwa na mtu wetu wa mfanyakazi wa serikali akaenda kuuza kwa masonara hapa Kariakoo. Baada ya kufanya upelelezi tukamkamata na wale masonara tukawakamata na hii dhahabu, lakini tayari vingine walikuwa wameshaanza kufanya vitu vya namna hii. Lakini hili sasa tunatupeleka kwenye hatua nyingine ya kuanza kuwa na utaratibu wa kujua hawa masonara wanaofanya kazi zao za sonara mali ghafi wanaitoa wapi na wanai akaunti namna gani. Maana vinginevyo watakuwa wanaendelea kuwatumia vijana wetu wenye tamaa na kuanza kuiba au wanapata kwa njia ya magendo. Hii ndio ile ambayo nilikuwa nasema tumeitaifisha, lakini tuna gari alilonunua baada ya kuwa ameiba na kuna nyumba ambayo na yenyewe tumeitaifisha. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nafikiri unaweza kuviona, turudishe kwenye hii hapa.
Kwa mimi naongea kitu gani? Hakuna haja ya kuongea tu. Waheshimiwa mawaziri, naomba nithibitishe kuwa dhahabu hiyo kiasi cha gramu 2794 na vito Afu niangalie kwa waheshimiwa mawaziri, kama alivyotangulia kutamka DPP kuwa ninathibitisha kuwa dhahabu kiasi cha gramu 2794 pamoja na vito yenye gramu 958 nimeviona kwa macho yangu na kwenye kasha lenye kumbukumbu namba HOT/07/2019/01 vikiwa vimetunzwa ndani ya kasha hilo. Kwa na akili kuvipokea mbele yenu.
Twende kasha jingine.
Naomba kujua hii ni O au ni Q.
Na mtazamaji wa TBC, zoezi linalofanyika hivi sasa ni kukabidhiana mali ambayo hivi sasa Katibu Mkuu Hazina amekwisha kabidhiwa dhahabu ambayo ilikamatwa na kutaifishwa na serikali. Ni moja kati ya mikakati inayofanyika mikubwa zaidi katika kuhakikisha kwamba nafunguliwa mali moja baada ya jingine, boksi moja baada ya jingine ambazo tayari zinakabidhiwa kwa serikali, na tayari DPP anamkabidhi Katibu Mkuu Hazina kwa tayari kwa mali hizo sasa ni za serikali. Kwa muda mrefu sasa serikali imekuwa ikifanya jitihada kuhakikisha kwamba mali hizi sasa zinapatikana, na moja kwa moja sasa tuweze kusikia kinachojiri. Na idadi ya mali zinazokabidhiwa ni nyingi na ni za kutosha, kwa hiyo ni hatua kwa hatua zilikuwa zimehifadhiwa kwa makini mkubwa na tayari, na zoezi linalofanyika hapa ni kukabidhi mali hizi na linafanywa na DPP Biswalo Mganga, lakini pia ikiwa pamoja na Katibu Mkuu Hazina Doto James. Kwa hiyo ni shughuli inafanyika kwa makini mkubwa hapa.
Waheshimiwa mawaziri, humu kuna almasi karat 66.60.
Yeah. Sawa. Waheshimiwa mawaziri, naomba kuthibitisha almasi kiasi hicho zimepokelewa.
Saba na kuna dhahabu tena gramu 500. Hizi zote zimetaifishwa hapa Dar es Salaam kwa nyakati tofauti, kuanzia mwezi wa 7 tarehe 30 ambayo ni almasi, dhahabu gramu 98 ni tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka jana, na dhahabu nyingine gramu 500 ilitaifishwa tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka jana. Zote hizi ni hapa Dar es Salaam.
Almasi kiasi gani? 11.
Almasi hizo gramu 11 za almasi.
Karati gram. Asante sana.
Gramu ngapi?
Gramu. Nimechana vibaya. Ngoja tuangalie gramu. Nafikiri itakuwa gramu 98.
Kati ya 98 na 500.
Ya, kati ya ile 98 na 500.
Kwa hiyo itakuwa ni ngapi? 98.
Hii itakuwa 98. Ya. 98 grams nukta saba.
Okay, sawa.
Haya ni madini vito ambayo na yenyewe yametaifishwa na yako hapa Dar es Salaam. Sasa majina yake nafikiri Profesa Mruma anaweza akatuambia sasa, maana hili ni eneo la wataalamu sasa. Profesa Mruma.
Tusaidiane na mwenzangu Maganga.
Maganga.
Rock Crystal Quartz.
Inabidi niseme kwa sauti sasa. Hizi
Hizi ni green, red garnet hizi.
Garnet.
sema tu.
Hizi nyekundu nyekundu hizi ni red garnet.
Na hizi fungua tu.
Hii sapphire. Hii ni blue sapphire na madini haya ni quality yake nzuri sana. Value yake ni kubwa kuliko tanzanite mbali tu.
Gramu moja ni kama kiasi gani? Gramu moja ni kama dola elfu.
Valuation
Inategemea na
inategemea, lakini inakwenda mpaka 800 wakati average ya tanzanite ni 500.
Hili
Hiyo hii ni smoky
Smoky quartz.
ni
quartz.
na hili
Hii ni smoky quartz na hii
nisaidie kufungua.
Hii ni tanzanite.
Magonga Tanzania.
Ni tanzanite magongo. Unajua ukipata jiwe mtu anakuambia ni tanzanite, nenda kwenye fluorescent tube kama ile, limulike alafu lizungushe, utaona lina change color. Lakini mawe mengine kama haya unaona blue, ukiona kwamba halibadiliki color, ujue hiyo sio tanzanite. Kwenye fluorescence tube.
Sisi ni quartz.
Sio quartz hizi. Ngoja ngoja. Ya.
Nini quartz?
Hizi ni quartz kwa sababu ya ni elongated quartz.
Rock Christ.
Crystal, ni aina ya quartz.
Nafikiri tumemaliza hiyo.
Yule ajirudia kama hizi red garnets.
Hizi red garnets zinajirudia. Ila hii hapa.
Hiyo.
Mzee hii.
Ni nini?
Aqua.
Kama ina
Ngoja naona. Ngoja. Ya. Hii ni wanaita aquamarine.
Ndio kama lini.
Aquamarine ya. Zinachanganywa na beryl. Beryl na aquamarine, you have to be very careful.
Andikwa. Okay. Ukiangalia kwenye nyango huku ipo kwamba tutaiongeza. Na kama ni kadogo lakini kana thamani kubwa zaidi. Ila alikamatwa nayo mtu nafikiri ni kutoka Malaysia ndio alikuwa anafanya hizo. Ngoja eti.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.